Ni muhimu unapopewa ujumbe kwenda kufikisha jambo lolote, hakikisha umemweleza yule alokutuma full information ambayo inafungamana na, yani habari zote zinazofungamana na wewe. Mwambie bwana, yule mimi niliwahi kukosana naye, mimi yule bwana aliwahi kukopesha. Angalia leo nitakupa mfano, mtu ukitaka kumtumia M-Pesa ukwambia usinitumie hiyo namba ina nini? Fuliza. Si ndio wanaita fuliza? Ndio kitu hatari kwa simu, si ndio? Lakini wewe ukimtumia tu hakukwambia usiniulize mwanzo, wewe mtumia tu, angalia zote zimekatwa na fuliza. Sasa mimi nitajuaje kama wewe ni mtu wa kufuliza? Mimi najua wewe huli riba. Maanake fuliza ni riba. Fuliza ni riba, haina wasiwasi. Ambaye mimi sikujua. Bwana, saa nyingine bwana usitume tume tu bwana. Mwanzo fanya nini? Unaona? Information ni muhimu katika kwenda kutekeleza ujumbe, kwenda kutekeleza risala. Sasa Nabii Allah Musa, fikiria wewe Musa amwambia Mungu, kwani Musa alikuwa hajui Mungu anajua? Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutujulisha sisi, hata kama yule ni babako, kumbushe, mweleze. Ikiwa Mungu atakubalia, maana Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kumwambia tu Musa, wewe una mimi sijui yalotokea, wewe una mimi sijui yalojiri, mimi unaona sijui yalofanyika. Mungu akayakubali. Manake angalia jawabu, asemaje? Qala inni akhafu inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Mungu hakumwambia oh, pole basi kama ni hivyo usende. Mungu alimkubalia hivyo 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 hivyo. Lakini kadhalika sio kukubali utumishi tu au kukubali kupewa posti tu. Jiangalie wewe na ile posti uliopewa, waiweza kisawasawa? Waweza kuifanya? Matatizo tulionayo katika serikali nyingi za Kiafrika ni kupewa watu ambao kwamba hawana uzoefu katika kazi ile alopewa. Mara nyingi ukimkuta mtu amepewa, aliniunga, alisimama na mimi, ali mpaka mwisho. Hakuna tu kusema nimemchagua huyu kuwa astahiki, hata kama alinipinga, hata kuwa alinipinga, lakini astahiki huyu, afaa. Wewe uliniunga lakini hustahiki hii position. Kwa nini kutagulia position ambayo hustahiki? Na ni vile si wa kweli hawa viongozi, manake lao ni mambo yake yeye. Hawezi kumweka asimamie biashara mtu akusomea business management, utaweza? Lakini kwamba mambo ya jamii potelea mbali, wakiumia wataumia. Lakini kazi zako wewe binafsi, angalia kila kiongozi kazi yake yeye binafsi, amechagua kila gereji, amemweka fundi gereji, hakumweka mwenye mtoa maeva. Lakini mambo ya jamii haya upelekwa msobe msobe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wanaosimamia kwamba huyu kwa nini achaguliwe, amestahiki kivipi, umemjuaje kwa amestahiki, amesimamia jambo gani? Juzi kama makumbuka, niliwaeleza kuna hikma gani Mwenyezi Mungu akajalia hawa mitume watunge mbuzi. Mwakumbuka? Mwakumbuka? Nikakwambia kwamba Mwenyezi Mungu kama awapa training kwamba nyinyi mtakwenda kusimamia umma. Kwa hiyo ikiwa utaweza hichi kiumbe, wewe fikiria bwana, mbuzi ameona nyasi kule, umwambie usende, atakukubalia? Lakini mpaka umwezeshe ule mbuzi, umwambie bwana, najua kule kuna nyasi lakini sitaki uende, ndio utajua namna kuweza kuamiliana na watu ambao hawa watapelekeshwa na uwezo wa wahi.
Nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini la, Mwenyezi Mungu hakutaka azuke tu mtume vivi, mtume hauyui mujtamaa, haisi maisha, hajui lolote, yani nimetukuliwa zuka zuka namna hii kila jambo. Mungu hajajalia kutaua mitume namna hiyo. Lazima ule mtume amepitia testi kadhaa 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 katika maisha, huyu ataperform vizuri. Lakini viongozi wetu wa kisiasa matatizo yao, wao wanaangalia maslahi yao, hawaangalii maslahi ya watu. Sasa ana jamanini, wallahi nimeambia angalia Qur'ani, na Qur'ani inatufundisha. Sasa Nabii Allah Musa alijua kwamba mimi hapa masala ni ya utumi, sasa kutumilizwa. Je, nafaa kuukubali utumi? Nafaa, lakini naweza kuutekeleza huu utumi utakiwavyo? Sikiliza, akasemaje? Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, mimi katika uelezaji, katika uzungumzaji si hodari, ama ndugu yangu Harun wa. Kwanza ulimi wake wafahamika. Wajua Nabii Allah Musa alikuwa na kitembe, ni watu wakina bismillah. Sasa ukwambia, na sababu yule Musa alipokuwa mdogo alimshika Firauni ndevu akamsukasuka. Firauni akasema, he, toto dogo namna hii lakini lina afya namna hii, hili ndio limekuja kunitoa mimi roho, hili ndio litanitoa mimi roho. Liangalie halina imani, toto dogo memshika ndevu. Yani unajua Musa Mungu alikuwa amempa nguvu, memshika ndevu ile kumsukasuka, sema mimi mtu mzima hajawahi kunitikisa namna hii, huyu kijana huyu. Tena wajua tena mahala kukiwa na mke na mke amepungwa na ule mwana, awe nawe kijana kama huyo tu, jana tahelewi chochote, jana tahayui kutamba huyo. Hayui hebu ngoja tumwekee kala moto na tende tatakuwa nini? Musa akaekewa huku kala moto huku tende. Musa yule hii tende na hili kala moto. Musa kaipekea mikono tende haraka haraka. Jibril akamwambia, we subutu, piga mkono. Akachukua kala moto bila kujua ule maskini kijana cha yangu, kumbe hayui kweli, hayui. Ngoma hiyo imetezwa hapo. Lakini Musa angekula makonde. Sasa ule ulimi wake ukachomeka, ukawa ule ulimi ukitoa maneno mazito mazito, yani kuna watu namna hiyo. Maanake wajua ule ulimi ukiwa mzito, si maana lile ulimi ni nene, basi tu Mungu. Na kuna watu wana ndimi nyepesi, akizungumza we hey, taratibu fungua tepu we. Yake kuna watu huchor, yani hunena zinangunangu. Subhanallah. Na kuna watu wazito, akikwambia nakwambia mimi nitakwenda, wewe watamani mwambie basi bwana tosha ulonambia. Maana yake akitakwambia maneno matatu atakupotezea masaa. Hujambo, salama, huna neno. Mwanamume nena mara moja ese. Ha? Mungu amemjalia namna hiyo. Na kuna mwingine aweza kukupa 5 words kwa mpigo. Basi kwa salama, umenena nini wewe? Sasa Nabii Allah Musa alikuwa ni mmoja katika watu ambao kwamba ye mwenyewe ajijua kwamba akizungumza watu hawamfahamu. Na hakuna kitu kama mtu kujijua yeye ni nani. Ma halaka mruun arafa qadra nafsihi, haangamii mtu akijijua yeye uko kwenye position gani, wewe wataka kukaa sehemu gani. Mi najua kuogelea, takwenda njitose. Mi sijui, usiende ukaitosa kwa watu kazi. Matatizo mengi yaja kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza, mtu kutokuwa mkweli na nafsi yake. Sababu ya pili, mtu kupewa jukumu asiyostahiki. Na ndio Mtume swalla sallam alitangaza mapema akasema, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ukiona mambo watu wa madarasa hawastahiki kina sisi, bako mtastahimilia, Ngojea kiyama. Nyanja yoyote akipewa asostahiki, lakini hakuna nyanja inayodhulumiwa kama nyanja ya kidini. Hakuna nyanja inayodhulumiwa kama nyanja ya kidini, hasa kusimamia mambo ya dini. Mi hunichoma sana kuona mambo ya kidini husimamiwa na watu ambao kwamba si watu wa kidini. Kama mahakama ya kadhi isimamiwe na judiciary, ingekuwa kuna wanazuoni wa kusimamia ile mahakama. Tuko tayari, wako tayari, mimi nina shaka wanazuoni walillahi wako tayari na hawatotaka kulipwa, lakini wao ndio wachague ni nani ataweza kusimamia mahkamatul qadhi bas. Lakini kwenda kusimamiwa na watu nyinyi, ajabu, nyinyi mwamtaua anayesimamia kiongozi wa dini, nyinyi wenyewe hamuijui dini. Na sisi tuwatagulie huyu, khalas, ni kazi yenu muapishe. Kwani wanasiasa huwa si utaguliwa na kile chama gani kile? ABC sijui IBC ndio hiyo, sio? Amwapishao huapishwa na nani? Na jaji. Huapishwa wale si huapishwa na majaji wale? Wataguao nani? Hao wankula iye IBC. Wale ndio wasimamiao, lakini wanaochagua wanaoapisha na huku kuwekea IBC ya Waislamu. Tuchague, tuwalete nyinyi mfanye nini? Muapishe. Mtawapisha kwa Biblia, kwa Bible, sijui Taurati, Injili, shauri yenu. Sasa angalia aya za tufundisha. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, hodari kufikisha ujumbe utakiwao. Usikubali kupewa ujumbe na wewe huwezi kuufikisha ule. Lakini haya ni masala yakihusiana na mambo maalumu, lakini katika masala ya kufundishana dini in general usiogope kumwambia mtu. Na ndio ona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Balighu, kila mmoja, faruba mubalaghin, yani kila mmoja afikishe, henda mwenye kufikishiwa, au amina samii, akafahamu fahamu panufu kushinda yule alosikia. Wewe umenisikia kwangu, lakini yule atakaye kumpelekea kwamba Sheikh ShkIzudiin amesema kadhaa, akakwambia la, Sheikh hapa kukusudia kadhaa, Sheikh hapa amekusudia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Basi mimi naona mimi nilikuwa nimefahamu makosa. Ulosikia ni wewe, wewe umempelekea yeye, yeye ndo akakuelimisha zaidi. Sijui tumefahamiana hapa? Tumefahamiana? Tumefahamiana? Fa arsilhu mai. Ya akhi, katika watu ulimwenguni alomfaa mwendani wake hakuna kama Musa kumfaa nduye Haruni. Ya akhi, mtu kukuombea opportunity uwe mtume si mtezo bwana, si mtezo. Kinyume leo mtu atamani wewe usiwe. Angalia ndugu hawa, hawa ndio ndugu. Yaani yeye atamani na wewe upate cheo kile ulionacho. Leo ndugu wingi watamani ndugu yao asiwe nacho, apokonywe. Mungu na wewe kwa nini kumpa yeye huyu? Na huyu ya Rabbi, hawa ndugu zangu wakajitahidi vovote wasifike hapa nilipofika. Kila mmoja huyu mwapiza huyu ateremke na huyu mwapiza hawa wasifike. Si balaa hiyo. Lakini angalia ndugu wa kisawasawa. Wa akhi Harun, ombi langu, sawa, mimi nimekubali kuwa mtume, lakini ndugu yangu Harun ana nini? Huwa afsahu minni lisanan. Si ungeomba wewe tu ya Rabbi nitengeze ulimi wangu? Kwani lengo lipi? Sikufikisha? Lengo ni kufikisha. Mimi nina matatizo ya ulimi, mwenye kutatua nani?
Mwenye kutatua matatizo nani? Ya Rabbi nitatulie matatizo. Malengo siyo hayo. Malengo ni kuwa, malengo ni kuwa, malengo ni kuwa. Mimi nataka na ndugu yangu ashirikiane na mimi. Unaona? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ukiweza kumpendelea mwenzako kile bora zaidi ulionacho wewe, basi ujue wewe una imani. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i, mtumilize pamoja na mimi. Tanaona, mtumilize mai pamoja, yani mimi na yeye tuwe ni watume aina moja, wenye kutumwa kwa namna mmoja, sio mtumi na yeye pia mtumilize. Wajua saa nyingine naweza kumwambia na yeye pia mchague, mchague pamoja na mimi. Yani tukichaguliwa sisi wawili tuwe, lakini kila mmoja ni independent, lakini sote tufanya kazi moja. Yeye na utume wake, sio ni utume wangu tutashirikiana mimi na yeye. Yeye ni mtume kama mtume na mimi ni mtume kama mtume, lakini utume wetu tutautumikia kwa utume aina. Yani akizungumza yeye nimezungumza mimi, nikizungumza mimi amezungumza. Ya salam. Fa arsilhu ma'i, mtumilize pamoja na mimi. Rid an yusaddiquni, manake yeye atakuwa ni mtu wa kunitilia mimi nguvu, hapo ataniamini. Manake kukiwa kuna mtu ataweza kuzungumza awaeleze watu tatizo. Saa nyingine utakuta kuna serikali au kuna baadhi ya jamii hata mzungumzaji wao hana mazungumzo yaliokuwa mazuri. Utakuta mtu anakuja kuzungumza lugha mbaya, ukiniachia mimi nitawanyosha. Yaani sisi nkondoo. Sema ukiniachia mimi nitajua namna gani nitafanya nini, nitazungumza nao, nitawaeleza, nitawafahamisha. Ya salam. Hata kama utatudanganya. Yaani wewe utakumpiga mtu sindano na hukumtia makofi. La, utakumtia sindano mwanzo ukamtia ile spriti. Ulilainisha. Tena madaktari wasiokuwa na imani. Kwa nini wasute spriti ula suruali mpaka tuvue? Kwa nini ile sindano ushindwa kupenya kwenye suruali? Lakini hulilainisha ile ngozi ile. Mashallah, kuna na madaktari utawaona mahodari namna kumpiga mtoto sindano, atampiga mtoto sindano mpaka aitoe yule mtoto hajui mpaka unajua ile sindano mara nyingi dharubu yake wakati wa nini? Wa kutoka bila kitu. Maana uli hata hayuka hulilia nini? Mepigwa sindano mpaka imetoka hata habari hana. Namna hiyo. Sisi zamani tulikiambiwa mtu akitaka kumtinda ngamia ufanya nini? Humrai, si ndio? Atia uraiwa tafadhali. Wewe utakuwa ngamia Nabii Allah Saleh peponi. Watakuwa ngamia wangapi basi hao? Hakuna kubembelezana lolote. Kinguvu peywa kisu cha hapa, atake asitake. Lakini ile ni ibara kwamba ngaa mrairai. Sasa sema kwa nini ni wewe ukataka Harun? Asema inni akhafu an yukadhibun. Mimi kitu ninachokiogopa mimi mwenye kunena huyu mtume gani wewe? Umeona? Saa ingine jiangalie ile personality yako, kuna upungufu gani katika ile kazi uliofanya nini uliopewa. Personality ni kitu muhimu, yategemea yani, si kila mahala kutahitajika personality. Manake mashallah watu wa siku hizi huvaa vizuri, kuna viongozi huvaa vizuri, huwezi kunena huyu aweza kujepa, kumbe hakuna mwizi kama yeye. Sisi tumezoea mwizi huvaa mararo mararo, si ndio? Lakini wizi wa siku hizi huvai chochote, huvaa nguo nzuri, brand, saa brand, viatu brand, lakini ni mwizi. Tofauti iko wapi? Tofauti huyu huitwa mwizi, huitwa na scandal. Yaani kwa heshima. Kwa nini tukamheshimu? Maana yake amejipa senti nyingi. Uleje pa 2000 na 3000 na 4000 na 5000, ule ina lake ndio wafaa kuitwa mwizi. Lakini mtu amejipa mamilioni huita mwizi, nyinyi na nyinyi mheshimiwa.
Sasa na mheshimiwa, si tungemwita mheshimiwa mwizi? Kwa kumheshimu mheshimiwa bwana mwizi. Mheshimiwa ana scandal. Na cha ajabu kwa kuwa mashallah wenye kuchunguza 5,000 hiyo na haraka kuona kuliko kuziona milioni 5. Yaani pesa zikile zikiwa kidogo zaonekana kuliko zikiwa, ndio uelewe sasa hapo tofauti iko wapi. Sasa sema inni akhafu, katika kitu ambacho kwamba mimi sikipendi, nende nikawapeleke watu ujumbe wako alafu wanikanushe. Na hakuna kitu kinamwangusha mtu kama kutoaminika. Jitahidi, piga ua, usikanushike kwa jamii. Mrongo yule, ukianguka kwa ajili ya urongo. Lakini siku hizi leo mrongo ndo amini wao, na hii alinena Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja watu yusaddaqul kadhub, yule mrongo ndo watu toboa. Baada ya kuambiwa nyamaza, mrongo ndo uaminiwa. Na wewe usema ukweli, ambia sikiza wale na mashaikh wale wanaandaa ataka kuramba. Msitutukane, hatutaki kuramba wala hatutaki kunyonya, tunataka tuwaokoe umma, wamwekelee Mungu wake. Hamu yetu wallahi ni kuona Waislamu wana msimamo wa kisawasawa, wamuogopa Mwenyezi Mungu, hawaongopei kwa ajili ya cheo cha dunia. Kuna na kesho akhera, utakwenda kuonana na Mungu vipi wewe? Wewe hukupanga kwenda kuonana naye? Hukupanga kuna hisabu? Asema inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa asije wakanikanusha, kwa sababu wakinikanusha kwa hali niliyo, hata baadaye akirudi ambia sasa sasa tena mkuja tena, wewe si ni ule ule juzi ulikuja hapa kutudanganya. Sasa nataka nikienda from the beginning, nende na mimi nimejikok kisawa sawa. Mwenyezi Mungu akamjibu sasa. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Qala sanashudu aludaka bi akhika. Ndugu zangu, katika mwili wa mwanadamu hakuna kitu kinaotumilika katika kuharakisha mambo mingi kama nini? Mikono. Mikono haraka nyingi hutumika kwa mikono, na hii mikono mara nyingi hukisiwa nguvu ya mikono kwa nguvu ya hizi alud, panya wa mkono. Ndio leo ukimwona mtu humu amejaza, sema we, kitu cha kisasa baba, jamaa ameshiba kisawasawa. Lakini muone mtu, hata ukamwona mtu huku mikono minene huku membamba, uliona maradhi. Lakini ukimwona mtu hizi mwazitaje hizi? Ha? Zaitwaje? Biceps. Bi si kununua. Bypass, najua kuna bypass na mzungu wangu huko hapa. Ha? Muscles. Ah, umesikia? Huyu ndo mzungu wetu. Hao ni wale waliosoma standard 8 wakafeli. Hizi sisi muita panya mkono huyo alud alalati hizi wale watu wa building, unaona muhimu huangalia hizi zimejenga kisawasawa, ukionekana umefahamu. Hata wale watu utamwona mtu akipiga picha ati mpaka amesimama namna hii au amebeba kibegi mpaka, yani akuonesha hizi. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah Musa, hii tutakutilia nguvu. Na ndio kwenye Qur'an asemaje, wama kuntum muttakhidhal mudhillina aluda, yani chenye kupa wewe support ni hii. Yani wewe ukiumwa hapa, hizi zikikuuma atakuinua hu mkono huwezi, atakushika. Kushikao ni huku, lakini kubebao ni hapa. Yani hapa lao mtu akakufinya kisawasawa hapa huku utaata wewe mwenyewe huku. Mtu akikufinya kisawasawa hapa huku utaata wewe mwenyewe. Kwa nini amekufika? Ameshika huku, lakini kila kitu ni hapa. Yani hii ndio inaitwa cruise control, ndio hii. Hapa ndo mahali pa control kila kitu hapa. Hii ndio engine yote. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia sana shudu aludaka bi akhika. Maana Tutakusapoti pale mahala ambapo panastahiki haswa kusapoti. Bi akhika. Tena si tu wanajalu lakuma sultanan, tutawapa na uwezo wa kuweza kufikisha. Sultan kwa maana yake uwezo wa kuweza kufikisha. Fala yasiluna ilaykuma, hao utakao kuwafikishia hawawezi kuwafikishia nyinyi jambo lolote, hawawezi kuwaingilia kwa jambo lolote. Kwa nini? Antum biayatina, kwa aya zetu, yani kwa ubainifu wetu. Kwa sababu antuma, nyinyi, wewe na ndugu Harun, wamanitabakuma. Sikiliza na mimi na wewe, kila atakayekufuata mitume siku zote aelewe antuma wamanitabakuma alghalibun. Ndugu zangu, Mungu ashasema anaye mitume na anayefuata mitume ni wenye kushinda. Lakini tofauti au yapatikana wakati gani? Unaposhinda itikadi yako, wasiwasi wako. Kweli mimi Mungu atanihifadhi nikisimamia dini ya Mungu? Ni kweli, lakini wewe una wasiwasi. Tatizo katika imani, tatizo liko kwenye imani. Lakini wa ila Mwenyezi Mungu ameshatukua ahadi, wa inna jundana lahumul ghalibun. Mwenyezi Mungu ashasema inna jundana lahumul ghalibun. Wewe ukiwa ni jundullah haimaanishi kwamba wewe utashinda, serikali utashika wewe, haimaanishi kuwa wewe huwezi kufungwa. Huwezi kughilibiwa katika dini yako. Kushinda kwa Mwenyezi Mungu jamanini, si kushinda. Angalia, kuna watu wengi wameshinda kwa madhahiri, lakini wameshindwa kwa hakika. Kushinda kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa wewe hakuna aloweza akakughilibu katika jambo la kidunia ukaenda na tofauti na matakwa ya nani? Allah. Leo mimi nazungumza, ni mashekhe wangapi twapelekeshwa na wake zetu kwa hali zisofaa? Sasa kweli sisi tumeshinda hapo? Yakhi, usituone namna hii, ni sengine upata challenge msema shekhe. Siku moja kulikuwa kuna shekhe alipata bahati akaoa mke, mashallah, yule shekhe watu wote wapenda darasa zake. Sasa mkewe na mke wake maarufu, yule mke mume wangu yule bwana, mimi ni mke wake. Ah, mashallah mume wako mashallah darasa lake. Sema ile darasa ni mpangi yao mimi. Ah, mbona wewe hututolei? Mimi sijui kuzungumza, lakini kwa kupanga tu darasa lote ni mpangi yao mimi. Wajua kuna watu ni hodari kwa kufanya nini? Wazungumza. Na kuna watu ni hodari wa nini? Wa kuandika. Si ndio? Nyinyi mmesoma wengi wenu hapa skuli. Kule skuli kuna somo laitwa nini? Insha. Ndio? Lile somo la kuonesha namna gani huyo aweza kuelezea. Sasa wengine kwenye insha, ona mimi ni mmoja nilikifeli sana kwenye insha kwa sababu sina uwezo wa kuabiri kwa kalamu. Lakini nipe kitu nikizungumze, tandika ulale. Lakini kukizungumza kwa uandishi si mahodari. Hapa kuna watu wa Muyu Al-Habib Said Ali Badawi Allah yarhamu. Ukisoma vitabu vyake huamini kama huyu ndo aliweza kutunga. Kwa sababu gani? Uzungumzaji si hodari, lakini akishika kalamu we ondoka mbele. Sasa ule mwanamke akamwambia, sasa story kwa wanawake ikaenea, kila mmoja akirudi nyumbani, mume wangu ule shekhe kumbe hutuba zote zile, darasa zote zile huandikiwa na nani? Ile mistari yote huandikiwa na mkewe. Kwa hiyo siku zote wanaokhinika ni wale wanaopanga. Mtu utasikia ukimuuliza Mswahili yoyote mwimbaji gani bora, atakutajia fulani au fulani, lakini miskini alotunga hajulikani, alotunga hajulikanao ni upi, aloimba akapata na umaarufu kila mahala akipita, nyimbo zako hela mwambia kutungie tu beti moya moya tu ilingani, hayu yeye ni zile alotungiwa, lakini yeye ndo apatao sifa.
Aloandika zile shairi zote hakuna amjuawe hata mmoja. Nyimbo za fulani tena, na tusivyokuwa na nini si swafi huita swa nyimbo za fulani, nyimbo za Umm Kulthum. Ya Umm Kulthum hayatunga kitu, nyimbo za fulani. Umeona? Sasa huyu bwana akanena, akamwambia huwa hii, akamwambia ndo mara nyingi sana watu tunga, wengine wakaimba, yawezekana mkewe ndo amtungiao, lakini tutaamini vipi? Sasa wanaume, sasa suala question mark kwa wanaume, tutaamini vipi kwamba ule shekhe kumbe si hutuba zake? Kukarudi tena kwenye shughuli ya kike, watu wakamwambia yule mwanamke, utatuthibitishia vipi kwamba wewe ndio mtungiao mumeo? Akasema angaliani, juma hili simtungii kama ataweza kutoa hutuba kisawasawa. Juma hili litakalokuja sitomtungia. Na ule mke alikijua kwamba mume wake ampenda, siku hiyo wameketi mpaka Hamisi usiku. Hamisi usiku wameketi, mume ametoka msikitini, isha uyao zake nyumbani, akifika ndo siku ya Hamisi mume ndo kaa mwenyewe akapanga khutba. Akia mke, bismillah, kuna nini mke wangu? Sitaki hili wala hili, nitaka talaka yangu. Mmekufanya nini? Utaiwa wewe, mimi nataka talaka. Hela kuna kutunga khutba huko tena? Mke wangu, mswalie Mtume, mmemswalia sana, mmemaliza tasbihi 10 hapa, lakini sasa yao sina, ila nataka talaka yangu. Mimi hapa sioni, sisikii, utanipa basi tafadhali, kwa hisani yako tulale mpaka alfajiri. Nga sawa, lakini ukiinuka alfajiri kabla kuenda msikitini unipe talaka yangu. Mume hakulala usiku mzima, ili alfajiri akiinuka mke ameinuka. Haya, nenda kaandike, kisha ndo ingie choni. Ngojea basi niingie choni. Haingia, akitoka usitoke mwanzo, mke wangu, mpaka time zimefika za kuadhiniwa, basi watanka swali. Haya, ukimtoka kuswali uye hapa chap chap, hakuna kwenda ziarani, hakuna kwa kuna kwa uye niite talaka yangu. Mwanamume ametoka kutoka, haisi ende wapi, haisi afanye nini, mekwenda mekwenda mekwenda, yuzunguka huko akizunguka huko, merengwa mwanamke mpaka akishtuka sita kasorobo, mimi na hutuba. Mekuya nyumbani, metukua kando, metukua ziemba, hufunga ndiani, ndivyo sivyo, mekuya amepanda mimbari, haisi nene nini, menene maneno sampuli sampuli, story ndiani. Shekhe leo sijui ilikuwa. Sasa wanaume wote story, lakini wanawake wajua kwamba mkewe ameshatoa. Ninyi pia hamumo. Mke kule ashatoa warning akasema, kama mnataka kujua kweli kwamba nimpangia hutuba ni nani? Ni mimi, subirini Ijumaa lijao utaona kama ataweza kutoa hutuba, simpangii. Sasa kila mwanamume akirudi nyumbani amekuwa, sasa wanawake wana hamu. Ehe, leo Sheikh Izzuddin hutuba yake ilikuwa nini? Yo Sheikh Izzuddin si huyu amezivuta. Hane hatuisi hata akinena maneno gani yo. Kushika hili, kiata hili, hanyoki katika maudhui, hata hatuisi zungumza nini. Mara ulezea UEFA, mara Premier League, hatuisi ni hutuba, hatuisi nini. Sasa wanawake kila mmoja ana ile mnahitaji, anayo ile memory ya kuwa ule mke wake amesemaje kuwa mimi mara hii sito. Wajua sisi wanaume tumeshangaa, lakini wanawake hawakushangaa, wameshajua sababu. Sababu ni mke hakumpangia hutuba miskini. Sasa wale wanawake walikuwa na darasa kila Jumatatu, sio kila Jumatano, ukifika ukamwambia mumesikiaje habari? Ni kweli bwana, tumeamini. Sasa mara hii angaliani, nitampangia hutuba, hayawahi kuitoa. Sawa? Bado yeye mume na mke. Sasa ikifika Jumatano, mke wangu, hela rudi nyuma, mche Mungu. Sawa, niko tayari, lakini kwa sharti moja. Sharti gani mke wangu? Nataka unipangie hutuba Ijumaa hii, maisha yako huyaitoa. Sawa mke wangu. Yaani saa nyingine usiende kwa fundi ukamwambia wewe umeniharibia kitanda changu. Muulize ile background, pengine huko nyumbani imeharibiwa kila kitu.
Akhi, nyumba yani wewe ukiinuka nyumbani kuko sawa, wallahi kila kitu utakifanya sawa. Na ukiinuka nyumbani hakuko sawa, hatari. Akamwambia nataka unitolee khutba, umri wako huyaitoa. Ya kawaida khutba ipanga usiku wa Ijumaa, alianza khutba kuanzia Jumatano, kachonga khutba na Ijumaa kaya ameifukiza, mifunga kiemba kimempendeza, kandu mpya, yani watu wakanena yeo imamu yeo ataka kukomboa yeo. Ana tatu bila amefungwa huyo, lazima azikomboe. Katoa kipande cha khutba, watu mjini wote wakasema kila arudio nyumbani, mashallah, sidhani kama kutatoka khutba nzuri kama leo. Sasa wanawake wakawashajua kwamba ni mwana ni wa imamu, ni mkewe. Hiyo khutba iliyotolewa nani alioipanga? Ni mke, sio imamu. Kumbe hawajui ule mke hapangi lolote, lakini ule mke hufanya mazingira yakawa mazuri au mazingira yakawa hatari. Hakuna kitu kama environment. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje hapa? Asema wanaj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba'akuma alghalibun. Siku zote mtu akishikana na Mwenyezi Mungu, akifuata mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakuwa ni mwenye kushinda siku zote. Wanaj'alu lakuma sultanan, hapa ufalume uno uliokusudiwa ni wa maanawia, yani tutawapa ufalume sultanan. Je, haki na batil zikipigana malengo ni yapi? Unajua saa nyingine unaweza kupambana na mtu akafunga mlango, wewe ukasema nishashinda, au sio? Ndio, sio? Zamani sisi saa nyingine tulikuwa tukitazama mipira, ile timu nyingine haikamwe, ushindi tutapewa sisi, lakini sio lengo. Lengo angekuweko hapa uwanjani tukampiga mabao, pointi zile zile za kushinda, hakuna tofauti. Referee ameangalia time, timu haiyaya, sema timu fulani imefanya nini, imeshinda. Lakini anayeshindana hafurahii hilo, anayeshindana amtaka ule mtu aweko naye. Wewe unataka kupigana na mtu, ule mtu akwambia bwana, bwana nakuogopa, mmekubali wewe ndio umefanya nini, huoni raha. Raha alikuwa pambana naye umtie mangumi kisasa, au sio? Sasa batil na haki zikipambana, raha si kwa ile batil inue mikono, imalizwe, malizia mbali. Sijui mmenifahamu hapa? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu asemaje, waqul jaa alhaqu, iondoke we hakuna, innal batila kana zahuqa, bal nakdhifu bilhaqi ala albatili fayadmaghahu. Ona, fayadmaghuhu, yani ondosha, ondosha kabisa. Lakini sasa wewe utakupigana na mtu ukaenda amefunga milango, sema hucha, hucha, lakini hujammaliza. Lengo la mtu ambaye wataka ni batili ni umuondoshe kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa waambia, asema namna gani baada ya hapa kuelezea, asema yani amwambia antuma waman ittaba'akuma humul ghalibun, mutashinda. Manake maksudi ya kushinda si kupewa pointi, mutaimaliza hii batil. Vipi wataimaliza? Insha Allah Taala, usikose kuwa na mimi inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.